Tena. Oh yeah. Oh, nimebana pua. Yeah. Four. Ushauri wa bure. Ndoa unapata cheti halafu ndo naingia kwenye shule. Oh, ushauri ndo huu hapa tunakupa. Ushauri wa bure. Ndoa, ndoa, halafu ndo naingia kwenye shule.
Ndoa unapata cheti halafu ndo unaingia kwenye shule.
Akili yako una invest kwenye mambo ya hovyo sana wewe. Ushauri wa bure.
Ushauri wa bure.
Kumbuka ndoa sio harusi.
Unapata cheti halafu ndo unaingia kwenye shule.
Unashangilia siku ya harusi, unavaa shera sijui kutoka kwa Ola, unavaa suti kali,
Ushauri wa bure. Ndoa unapata cheti halafu ndo unaingia kwenye shule.
unavimba, unakodi hama V8,
Ushauri wa bure.
kufuru nyingi.
Ndoa unapata cheti halafu ndo unaingia kwenye shule.
Watu wanakula bia, wanakula bia sana siku ya harusi.
Wamwagilia moyo.
Unahakikisha umeteketeza milioni 100 kwenye harusi.
Ushauri wa bure. Ndoa unapata cheti halafu ndo unaingia kwenye shule.
Alafu siku moja baada ya ndoa ukiwa honeymoon,
You don't have even 100.
unakumbuka kuwa una madeni,
Huna hata mia.
Una hata mia?
Huna hata mia.
huna hata 100. Mama anaanza kulalamika, oh, mwanangu, mbona mtoto hatutafute madeni.
Ni swala la hekima tu.
Baba analalamika, oh, mwanangu, mbona haunywi maji, kolomeo gumu. Mawazo, madeni kibao umetumia siku ya harusi. Ndoa inakupa cheti hapo ndo unaingia kwenye shule. Sasa wewe investment kubwa ipo kwenye harusi. Ukiamka tu asubuhi nakumbusha michango, mchana nakumbusha michango, usiku nakumbusha michango. Watu wasipokuchangia unawafanya maadui.
Mdomo
Hujanichangia. Unajua mimi napitia nini? Kila mtu anapitia. Yaani mtu akikuchangia ameshow love, respect, pokelea.
Yeah.
Yaani tunafanya kwa upendo, tunatoa kwa moyo.
love each other.
Yaani ushauri kwanza. Ushauri ndoa unapata cheti halafu ndo naingia kwenye shule.
Ushauri wa bure. Ndoa unapata cheti halafu ndo unaingia kwenye shule.
Mtu asipokuchangia kwenye harusi yako usijisikie vibaya ukamchukia, kwa sababu sio kweli kwamba wote watakao kuchangia utawachangia na wewe.
Ushauri wa bure. Ndoa unapata cheti halafu ndo unaingia kwenye
Ni uongo.
Alafu sasa unakuta nimechanga siku ya harusi, nafika hapo
ushauri.
No kwio.
muda wa msosi, napanga foleni, inafika zamu yangu, shingo.
Moment of silence please.
Sema kaka mwenye uchungu.
Tuwaombe. Mchango singo 200,000.
Singo 200,000.
Hey.
Bwana hata ungekuwa mtaji.
Unafika unakuta shingo na miguu ya kuku.
Kichwa, jicho liko hivi.
Kichwa. Hivyo 200,000 mtu angesema enda kamwagilie moyo.
Nikaile mi bata peke yangu ingekuwaje? Ndio maana wanywaji wakifika wanakula bia nyingi, wanakukomoa.
Basi. Alafu kwanza swali, kwa nini mnaweka bia nyingi kuliko soda? Maana mnatufikiriaje si ambao hatunywi?
Au maji na juisi mweke nyingi pia, au toa hivyo bia nyingi, tia kuku nyingi.
Eti. Ewa.
Kwa nini nikose kuku? Yaani nyimbo yote imeanza kwenye kuku. Ushauri wote kwa sababu kukosa kuku kwanza inauma sana.
Mnatuchukuliaje jamani?
Alafu
Hata kama ni kutoa mchango kweli ni upendo, ndio ni upendo.
ni upendo ndio.
Hiyo kweli mtu aje kwenye harusi asile vizuri. Kweli.
Au tungeelewa tu kwamba tunawachangia mtaji.
Mtu anakula bawa kweli.
Bawa.
Bawa.
Unajua nimetokea wapi mpaka kwenye huo ukumbi? Unajua nyumbani kwangu?
Unanipa bawa.
Kweli bawa. Au unapewa kale kanyuma kwa kwenye kuku kale.
Akale mimi nakapenda.
Tukape jina kanaitwa ka
Kana mafuta. Kale kalaini.
Ka.
Kweli ninyime paja nipe kale.
Wow.
Awe takula kuku wewe.
Kuna namna.
Ina kitu, yani vitamini zote ziko pale nyuma.
Si ndio?
Hips, kwa mchezo na hips.
Ushauri wa bure. Oh, ndoa unapata cheti alafu ndo naingia kwenye shule. Yaani bora hiyo akili yako invest kwenye ndoa yako, utaendaje?
Uwe makini.
Ushauri wa bure ili uchume usiumbe. Ndoa unapata cheti alafu ndo naingia kwenye shule.
Usiwaze kupiga, yani kupiga vyuti tu. Waza baada ya ndoa, je, utaishije je?
Ushauri wa bure. Oh yeah, ndoa unapata cheti alafu ndo naingia. Harusi unatumia milioni 50, alafu kesho yako naangalia, oh mwanangu naomba uniazime 200,000 mwanangu, sina chakula nyumbani. Are you sure? Ndoa unapata cheti alafu ndo naingia kwenye shule.
Uwe makini.
Basi kama ukigawa angalau ukapata huo mchango, ongea na kamati yako. Afu kamati nao wanakuwa na binafsi, sijui wanapiga sijui na wao.
Hamna. Wanakamia.
Oya, kamati yangu, najua mtakutana na hii clip. Harusi yangu haina upigaji.
Tumekusikia ndugu bwana harusi, kwa sababu hautakuwepo kwenye majukumu.
Haina upigaji.
Tutakupiga tu vizuri.
Hakuna kupigwa. Oya, kama watu wakinichangia kwa mapenzi yao zikaja hela nyingi mwanangu, mkumbuke kuwa kuna maisha baada ya ndoa, kuna maisha baada ya honeymoon.
Mwanangu, ngoja nikwambie, kuna jamaa alichangiwa milioni 28 kwenye harusi. Akamwambia mama yake alikuwa mhasibu. Akamwambia mama, naomba hiyo nikusaidie kwenye kulipalipa vitu. Harusi yake ilitumia milioni 12, iliyobakia akaenda kufanyia mtaji. Watu wanaenda ukumbini wanakuwa surprise.
Akili sana.
Vitu simple, yani vitu simple.
Akili sana. Alafu na wewe ukichangia so ndo ulazimishe kile ulichokichangia ukikute ukile chote ukinywe bia.
Jamaa sasa hivi ana maisha. Kikubwa tu atumiwe kuku.
Ila kuku. Kuku izingatiwe kuku.
Broiler.
Broiler.
Azingatiwe.
Azingatiwe broiler. Mambo mengine mambo ya bia nini?
Mpeni haki yake broiler awepo, mpe haki.
Aliwe.
Yeye mwenyewe apendwa kuliwa.
Broiler ni yaani broiler mpaka anakuwa mnene vile kwa ajili ya nini?
Ya kuliwa.
Anatakiwa kuliwa broiler dakika 7.
Alafu mlaini. Pote ya pote bwana, tunatoa uchumi.
Basi tunaachia hapa ni YouTube.
Tunawapenda.
Ushauri wa bure. Oya, ndoa unapata cheti halafu ndo naingia kwenye Asa ole wako kwenye ndoa uende na akili yako tutupu mwana.
Shule.
Unatakiwa uwe na akili, si ndio? Yesu moyoni, pesa mfukoni. But God first.
Yeah.
Mungu ndo atakusaidia ndoa yako inyooke hivi.
Yeah.
Sasa wewe Mungu huna hela, watu wamekunywa bia yote siku ya harusi. Kesho yake unaingia una madeni. Honeymoon unashindwa madeni.
Madeni.
Honeymoon unashindwa kufunction. Watoto wanachelewa kuja. Madeni mabaya.
Mama.
Dakika 8.